Dira ya dunia inasoma magharibi mwa bara la Ulaya ndani ya himaya na utawala wa Adolf Hitler, umbali wa kilomita 211 kutoka mji mkuu wa Ujerumani Berlin hadi Greifswald ambako amezaliwa mlengaji wa silaha ya kimya kimya Toni Kroos, a German sniper. Kibali cha kuvuta oksijeni ya Ujerumani kilianza Aprili 4 mwaka 1990 kwenye ardhi ile ile ambayo imetunza kumbukumbu ya maestro Michael Ballack. Ndiyo ardhi iliyoamua kuzungumza juu ya kiungo wa mpira Toni Kroos, injinia mkongwe asiyetumia rula wala pima maji kunyoosha majengo ya magoli uwanjani. Nothing else than saying he's a real football monster. Simulizi ya karne mbili zijazo haitoacha kumtaja Toni Kroos. Halikuwa ni tetemeko kwenye mioyo ya mashabiki wa Real Madrid na timu ya taifa Ujerumani pekee. Lilikuwa ni tetemeko kubwa kwenye dunia ya mchezo wa kandanda kusikia habari za Mjerumani huyu kustaafu soka baada ya michuano ya mataifa ya Ulaya 2024 itakayoanza mwezi Juni na kumalizika mwezi Julai. 17th July 2014, the day of my presentation at Real Madrid, the day that changed my life. Tarehe 17 mwezi Julai mwaka 2014, siku ya utambulisho wangu hapa Real Madrid, siku ambayo ilibadilisha maisha yangu. Hayo ni maneno ya Toni Kroos akizungumzia kumbukumbu ya miaka 10 iliyopita, Agosti 12 mwaka 2014. Mashabiki wa Real Madrid na soka duniani walimshuhudia Toni Kroos akiwa na uzi wa Real Madrid kwenye mchezo wa UEFA Super Cup dhidi ya Sevilla.